Kwa wewe kijana ambaye unatoka nyumbani kwenu kwa wazazi, unawaaga rasmi na kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, ni lazima utoke na future yako, ni lazima utoke na kile kitu ambacho tayari umekitengenezea mfumo pale kutoka nyumbani. Kwa hiyo siku moja tu ile ndoto ya kwanza ndiyo ndoto halisi itakayokuongoza wewe kwenye maisha yako na kuweza kupata pesa kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo nikitafakari nafasi hiyo ya kwanza, namna ya kuweza kufikiria kile kitu ambacho kitakuwa kiko ndani ya uwezo wako kukifanya kiwe na ukubwa kiasi gani, lakini tayari umeshakisave kwenye diary kwamba mimi ninapenda niwe mchezaji mpira, ninapenda kuwa mfanyabiashara, ninapenda kuwa mpishi, ninapenda kuwa nani engineer, ninapenda kuwa doctor, ninapenda yani, ni lazima ile future ile ni lazima iweze kuinote kwenye diary, ili sasa baadaye uje kuifanyia kazi ukianza kupiga hatua mdogo mdogo. Nafasi au namba mbili, hatua ya pili, nafasi ya pili sasa, unapotoka pale nyumbani kwa wazazi, ni lazima kitu cha kwanza kabisa ni lazima utafakari njia kuu ambazo za kuweza kupata pesa au yani utafakari njia ya kuweza kupata riski. Kuna kupata riski kwa aina nyingi, aina nyingi sana. Mimi nimesema hatua ya kwanza kuweza kutafakari kazi gani ambayo unaweza ukaifanya katika maisha yako, ambayo unaifeel kwenye moyo wako, ambayo unatamani kuifanya kwenye moyo wako. Nimetoa mifano. Lakini hatua ya pili sasa, wewe kijana ambao unanitazama, ambao tayari unachipukia kwenye maisha ya kuachana na wazazi wako kwa ajili ya kwenda kujitafutia riziki, hatua ya pili ni ujue namna ya upatikanaji wa riziki hiyo, ujue namna ya upatikanaji wa pesa. Nasema kuna upatikanaji wa pesa kwa aina nyingi sana. Kuna mwingine anatafuta pesa kwa njia ya kuiba, yaani anavunja maduka ya watu, anapora, anaiba simu na bodaboda, anafanya uhalifu wa kila aina kujipatia hiyo pesa. Hiyo ni njia ambayo mojawapo ya kujipatia pesa. Njia nyingine pia mtu anajipatia pesa kwa njia ya ushirikina. Anaingia kwenye mifumo ya waganga wa kienyeji, anaingia kwenye manabii wa uongo. Mwisho wa siku anajipatia kipato kwa njia ya ushirikina, kwa njia ya makafara. Wanaua watoto, anaua wazazi wake, anaua marafiki zake, anafanya tu, yani anagonganisha mifumo ya magari, gari kupinduka, yote hayo ni makafara. Mtu anajipatia pesa kwa njia ya ushirikina. Lakini kuna mtu mwingine anajipatia pesa kwa njia tu ya kuua, edha kwa kutumia bunduki, kunyang'anya kutumia bunduki na vitu vingine tofauti tofauti. Hizi njia ni njia ambazo za kujipatia pesa, ambayo sasa mifumo yake inaenda kwenye mifumo ya muovu shetani. Lakini njia nyingineyo ya kujipatia pesa, kujipatia pesa kwa halali, kwa imani, ambayo imani yako moja kwa moja inaenda kwa Mungu aliyekuumba, Mungu aliyo hai, Mungu aliyokupa pumzi, Mungu aliyokufanya wewe uione hii dunia, Mungu aliyokufanya kuwepo hapa duniani kwa ajili ya kuweza kuonana na watu wengine. Mungu huyo huyo aliyokufanya wewe ule chakula asubuhi, mchana na jioni, na baadaye ukawa na afya njema, ukawa na afya tele. Mungu huyo huyo ambaye kaumba mashamba, kaumba dunia, kaumba wanyama. Kwa hiyo hiyo njia tunaona wengi wapo kwenye hiyo njia ya kuweza kutafuta riziki kwa kutumia imani kubwa ya kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu. Sasa Ni lazima utafakari njia ya kuweza njia gani ya upatikanaji wa riziki. Mimi ushauri wangu kama Profesa Mandela ambaye ninakupa hii elimu ndogo tu inaweza ikakusaidia wewe kijana kwamba njia kuu ya kuweza kujipatia riziki ni njia moja tu, ni njia halali ambayo ya kuweza kujipatia riziki. Ni lazima uingie kwenye mfumo wa imani ya kumuomba Mungu, ya kusema na Mungu, ya kumwambia Mungu kiu yako. Hata ile hatua ya kwanza ya kuweza kufikiria future, ya kuweza kufikiria kwamba unatamani siku moja uwe nani, unatamani siku moja ufanye kazi gani, ile njia ya kwanza. Ile njia ya kwanza ukiichukua, ukiiweka mikononi mwa Mungu, basi mimi nafikiri utapata riziki ya halali, na siku moja ukitangulia mbele za haki, malaika wa Mungu wanakupigia makofi na tutakuona siku moja peponi, tutakuona siku moja paradiso. Nafikiri njia kuu ni hiyo tu ambayo ya upatikanaji wa riziki. Ni lazima ufikirie sana wewe kijana kwamba mimi nitatafuta pesa kwa mfumo gani? Je, kwa maombi kwa Mungu aliyoniumba? Je, kwenye mifumo ya shortcut, mifumo ya shetani? Ni lazima utafakari kwenye hizo njia kuu mbili, hizo imani. Lakini mimi kama Profesa Mandela ninawaambia tu kwamba pesa ya halali ni ile ambayo umeitafuta kwa imani ya Mwenyezi Mungu, ni ile ambayo umeitafuta kwa kumshirikisha Mungu, ni ile ambayo umeitafuta kwa maombi. Siku zote pesa ya maombi ya kumuomba Mungu mara nyingi sana huwa inadumu daima. Mara nyingi sana huwa haifilisiki ile pesa. Mara nyingi sana ile pesa inakuwa na baraka tele. Mara nyingi sana ile pesa huwa inazaa. Mara nyingi sana ile pesa huwa inakuwa kwa ukubwa aina yake. Lakini pesa ya ushirikina, pesa ya dhuluma, pesa ya kwenda kutafuta kwa waganga, pesa ya kulala na manyoka ndani, pesa ya shortcut, pesa ya kuua, pesa ya kwenda kumuibia maskini mwenzio fedha aliyokuwa nayo, hizo fedha zote hizo zinaitwa pesa tasa. Yaani pesa tasa ni ile ambayo haizai. Pesa tasa ni ile ambayo yani haifanyi kitu cha maana, na ikifanya kitu cha maana kile kitu mara nyingi sana huwa hakidumu. Kwa hiyo nakushauri kijana, usije ukajiingiza kwenye imani za utafutaji wa pesa kwa njia za kichawi, kwa njia za wizi, kwa njia ya tofauti tofauti, ambazo hizo njia zote zinamchukiza Mwenyezi Mungu aliyokupa uhai na pumzi hiyo leo unayolinga nayo. Kwa hiyo hakikisha kijana, ukishafikisha miaka 18 umeachana na wazazi wako, unaenda kutafuta maisha. Kwanza tafakari kazi gani ambayo unapenda kuifanya, kazi gani ambayo kwamba baadaye unapenda kuwa nani. Baada ya hapo sasa umkabidhi Mwenyezi Mungu kwenye mikono yake, kwenye ukuu wake, umkabidhi yeye, alafu wewe endelea kusonga mbele. Mwisho wa siku kwamba utambue kwamba pesa ya halali ni ile tu ambayo inapatikanika kwa kufanya kazi kwa halali, kwa kumtanguliza Mungu, kwa kufunga na kuomba. Mwisho wa siku utafanikiwa na ile pesa itakuwa sio tasa tena, ni pesa itakuwa ambayo ina baraka ndani yake, ni pesa ambayo itakuwa ina mbolea ndani yake, inaongezeka kila wakati, inaongezeka kwa ukubwa, kwa ukubwa sana. Yaani ukiwa na shilingi 10,000 mfukoni, basi unaweza ukakaa nayo mpaka siku tatu, ukajikuta mfukoni na shilingi 4,500. Hapo umekula, umekunywa soda, juisi. Lakini pesa ya wizi, ya shortcut, dhuluma, pesa ya uchawi, kulala na manyoka ndani, sijui kufanyaje. Ukiwa na 10,000 kwa siku unaweza ukatumia tu asubuhi na mchana pia usile chakula kizuri. Amini, amini ninachokwambia, ushuhuda ninao mkubwa sana.
Kwa hiyo kijana ambao unanitazama kwa wakati huu kupitia hiki kipindi cha Mwanzo wa Maisha, ninakushauri kwamba hakikisha kwamba unasimama kwenye imani yako, namna ya kuweza kujipatia riziki. Simama kwenye ukuu wa Mungu, simama kwa Mungu wako aliyokuumba, si Muislamu wa si Mkristo. Hakikisha kwamba unasimama vema, kuhakikisha unafunga na kuomba, kuhakikisha unamtanguliza Mungu kwa kila hatua unayopiga. Ukiwa na imani hiyo, nakwambia ukweli, siku moja utakuja kunikumbuka kwamba Profesa Mandela alisema, siku zote maisha ukitaka kuyajua magumu, basi fata njia ya shetani. Shetani ana mtindo wa kuweza kukupa maisha kwa haraka sana. Shetani ana mtindo wa kuweza kukushawishi kupata gari kwa haraka, kupata nyumba kwa haraka, lakini yani hizo nyumba, magari, fedha kutoka kwa upande wa pili wa shetani mara nyingi sana huwa hazina maisha, kama jinsi nilivyosema, hazina baraka, hazidumu hata siku moja. Na nyumba za kupata kwa njia ya ushirikina, nyumba za dhuluma, mara nyingi sana huwa hazina urithi. Huwezi kumrithisha mtoto wako kwa nyumba ya dhuluma au kwa pesa za dhuluma au kwa pesa za kichawi au kwa pesa za uganga, au kwa pesa za kulala na manyoka, makafara. Hakunaga. Siku zote binadamu wa namna hiyo anayetafuta fedha kwa njia ya shortcut, kwa hizo njia za kishetani, mara nyingi sana akifa basi vitu vyake vyote pia vinaondoka hapa duniani. Ndio ujue kwamba pesa ya laana huwa hainaga mwisho mwema. Pesa ya laana mara nyingi sana huwa inaondoka na mwenye laana. Kwa hiyo kikubwa, kijana, unapoanza maisha, usianze kutazama kwamba mtu fulani ana fedha, usianze kutazama mtu fulani ana magari mazuri, usianze kutazama mtu fulani ana nyumba nzuri, usianze kutazama mtu fulani ana mke mzuri. Huwezi jua yule mke amempataje, huwezi jua ile nyumba ameipataje, magari ameyapataje, zile fedha amezipataje. Kama jinsi nilivyokuambia kwamba kuna njia ya imani za kishirikina, dhuluma, wizi, lakini pia kuna njia ya kuweza kuongea na Mungu, kuzungumza na Mungu, kusema na Mungu. Sasa wewe unaweza ukaingia tamaa, ukaenda kulala na manyoka ndani kwenye kitanda chako kwa ajili ya kujipatia fedha, kwa kuona tu kwamba mtu fulani ana fedha. Kuwa na subira, usiwe na tamaa, hakikisha kwamba unasimama njia kuu, hakikisha kwamba unafata imani, imani ya kumwamini Mungu aliyokuumba na kufata zile hatua stahiki kwamba wewe ni nani katika maisha hayo ambayo unaanza kwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Jitambue kwamba wewe ni nani, unatamani kufanya kazi gani, unatamani uwe nani. Ukishajua kwamba mimi nataka niwe dokta katika maisha yangu, hakikisha kwamba hicho kipaji au hiyo fani au hiyo kazi ambayo unaitamani unaikabidhi kwenye mikono ya Mungu, unaikabidhi kwenye mikono ya Mungu. Sema na Mungu, mkabidhi hiyo imani yako. Hakika hakika siku moja huenda utachelewa kupata mafanikio, huenda utapita kwenye misukosuko mingi kusubiri hiyo hatima yako, lakini hatima yako ikija kufikia, hakuna anayesema hapana. Hakuna atakayepita mbele yako akaiblock ile hatima yako. Hakuna mtu wa design hiyo, kwa sababu kwanza umepata hiyo hatima yako kwa kumshirikisha Mungu, umepata hiyo hatima yako kwa kufunga na kuomba, umepata hiyo hatima yako kwa kusali, umepata hiyo hatima yako kwa kuona njia ya Mungu ni njia iliyonyooka. Kwa hiyo hakuna binadamu yeyote atakayethubutu kuja kublock hiyo hatima yako kwa sababu tu umeipata kwa njia ya imani ya kumjua kwamba yupo mtu aliyonipa uhai na pumzi hii niliyokuwa nayo. Kwa hiyo hakuna binadamu aliyo juu ya Mungu siku zote katika maisha. Ukitaka kufahamu kwamba binadamu ni nani, ukitaka kufahamu kwamba mchawi ni nani, usipate sana shida. Ukimkabidhi Mungu maisha yako, Ukimkabidhi Mungu kazi yako, ukimkabidhi Mungu chochote kile ambacho unakiona kinakuletea faida katika maisha yako, hakimkwazi mtu, hakimkeri mtu. Ukimkabidhi Mungu, basi hiyo imekwisha, kwa sababu hakuna binadamu yeyote aliye juu mwa Mungu. Binadamu sisi sote na viumbe vyote vya hapa duniani viko chini ya ukuu wa Mungu, viko chini ya Mungu, vyote vimeumbwa na Mungu. Sasa ukifata taratibu na sheria za Mungu, ukifata imani ya kumjua Mungu, ukifata taratibu za Mungu, ukifata uwepo wa Mungu na kujua Mungu yupo hapa duniani, na ukajua Mungu ni mmoja hapa duniani, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Musa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa wana wa Israeli aliowavusha kwenye nchi ya Misri kuelekea nchi ya Kanani, nchi ya asali na maziwa, basi huwezi kupata shida hata kidogo. Mafanikio yako yanakuwa ni makubwa, mafanikio yako yanakuwa ni mazuri, mafanikio yako yanakuwa yanaonekana usoni mwa dunia. Kila mtu atayaona na kila mtu atajua kabisa kwamba yes, kijana sasa amejipata. Kwa hiyo kijana, tutaendelea tu na kipindi hiki cha Mwanzo Maisha ambacho kinawafundisha vijana wanaoanza maisha wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, kwa wale tu ambao wameachilia shule, ambao hawajasoma, lakini kuna wengine pia wamesoma na wanafanya kazi ili kujipatia kipato cha kuweza kwenda kujiendeleza na masomo. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu, si Waislamu tu, si Wakristo. Hiki ni kipindi cha watu wote. Fata njia kuu, fata njia kuu. Kwanza uwe na nia thabiti ya kujua kwamba huyu ni Mungu, muamini kwanza yeye, alafu kazi yako ambayo umeifikiria, ndoto yako uliyoifikiria, future yako uliyoifikiria, ikabidhi kwenye mikono ya Mungu, utakuwa uko salama. Kwa hiyo hizo ni njia mbili ambazo tumezizungumzia siku hii ya leo, lakini kesho tutazungumzia njia zingine mbili. Kesho kutwa pia tutamalizia njia ya tatu. Kwa hiyo uendelee kuwa nami kwa kipindi cha kesho mida ya jioni, tutakuletea tena Mwanzo wa Maisha. Bye bye.